Watu wengi wanaamini kuwa ili kubadili mwili wako lazima uwe na ratiba ngumu ya gym, mazoezi marefu au uwe na muda mwingi kila siku. Lakini vipi kama ningekwambia kwamba dakika 15 kwa siku zinaweza kuanza kubadili mwili wako, akili yako na hata maisha yako yote? Sio siku 100, wala sio programu ngumu, ni dakika 15 pekee. Nilipoanza safari hii sikuamini kama kitu kidogo hivyo kinaweza kuwa na nguvu kubwa kiasi hiki. Lakini baada ya wiki chache nilibadilika zaidi ya nilivyotarajia. Na leo nitakushirikisha kila kitu nilichoanza nacho, changamoto, mabadiliko na funzo kubwa nililojifunza. Utakuwa nami daktari wako pendwa Dr. Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama ulikuwa bado kujiunga nasi, bonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Kabla sijaanza mazoezi haya kwa dakika 15, maisha yangu yalikuwa ya kawaida sana, lakini ni changamoto nyingi. Nilikuwa nachoka mara kwa mara bila sababu kubwa, sina motisha ya kufanya mazoezi, nakaa muda mrefu bila shughuli, na mara nyingi nachoka hata kwa kazi ndogo. Kila nilipofikiria mazoezi nilihisi kama ni kitu kikubwa sana. Nilijiambia lazima niende gym au lazima niwe na muda mwingi wa kutosha, lazima niwe tayari kiakili, lakini pia lazima niwe na pesa, yani sasampa. Na matokeo yake sikuanza kabisa. Hapa ndipo nilipogundua tatizo halikuwa mwili wangu, bali tatizo lilikuwa mimi mwenyewe, yaani mtazamo wangu hasi. Siku moja nilisoma kitu kilichonigusa sana. Hatua ndogo zinazofanywa kila siku zina nguvu kubwa kuliko juhudi kubwa zinazofanywa mara moja. Hapa ndipo nikaamua kubadilika mara moja. Sikuchagua mpango mgumu, niliamua kitu kimoja rahisi, yaani dakika 15 tu za mazoezi kila siku, bila visingizio wala bila kuahirisha. Nilijiambia kama sina muda wa saa moja nitafanya dakika 15, lakini sitakosa kila siku. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa mabadiliko yangu. Nilitaka kitu rahisi kisicho na stress, yani msongo wa mawazo. Sikutumia gym wala sikutumia vifaa vikubwa sana. Nilitumia mwili wangu tu. Kila siku nilifanya mazoezi haya: squats kwa ajili ya miguu, makalio na mwili wa chini. Push up kuimarisha kifua, mikono na nguvu ya juu ya mwili. Planks kwa tumbo, mgongo au core stability. Au kuna jump kurukaruka, kuongeza mzunguko wa damu na kuchoma mafuta. Niligawa dakika 15 hivi: dakika 3 warm up, yani kupasha mwili joto, dakika 10 mazoezi makuu kwa siku hiyo kama ni push up au squats, dakika 2 za mwisho ni cool down, yani kunyosha mwili, na baada ya hapo kwenda kuoga na kuendelea na ratiba yangu ya siku inayofuata. Nilichojifunza mapema ni hiki: si lazima ufanye mazoezi magumu, muhimu ni kufanya kila siku. Siku ya kwanza, siku ya mwanzo hazikuwa rahisi kama nilivyofikiria. Nilikumbana na uvivu mkubwa siku ya kwanza. Kwanza nilichelewa kuamka. Sauti ya ndani ikaniambia leo usifanye, ikiniambia usifanye, mwili kuchoka kwa haraka, kukosa hamu ya kuendelea. Kila siku ilikuwa ni vita ya akili. Lakini nilijilazimisha kufanya hata kama sipendi. Kwa nini? Kwa sababu nilijua mabadiliko hayaji kwa raha, yanakuja kwa uthabiti. Baada ya siku 3 mpaka 5, kitu kilianza kubadilika. Sikuwa na stresi kubwa tena kama mwanzo za kuanza mazoezi. Mwili ulianza kuzoea taratibu. Baada ya wiki ya kwanza sikujiona nimebadilika sana kimwili, lakini nilihisi tofauti. Nilianza kulala vizuri zaidi. Nilikuwa na nguvu kidogo asubuhi na nilihisi mwili mwepesi, na hisia ya nimefanya kitu kizuri kila siku ilikuwa inaongezeka. Hapa ndipo motivation, yani motisha ilipoanza kuongezeka yenyewe. Nilianza kusubiri muda wa mazoezi badala ya kulazimishwa. Wiki ya pili na ya tatu mabadiliko yalianza kuonekana.
Hapa ndipo mabadiliko yalikuwa ya kweli. Nilianza kuona mwili, misuli inaanza kuwa tight kidogo, yani misuli kidogo inaanza kuonekana, tumbo linaanza kupungua polepole, mwili unakuwa active zaidi. Lakini pia stress inapungua, focus inaongezeka na mood inakuwa nzuri zaidi. Pia sihisi uchovu haraka, nina nguvu zaidi ya kufanya kazi kila siku. Kilichonishangaza zaidi ni hiki. Siku nilizokosa mazoezi nilihisi tofauti mwilini. Hapa nilielewa mwili ulikuwa umeanza kubadilika kweli kweli na kuelewa kwamba napaswa kufanya mazoezi. Nilipokosa mazoezi mwili ulikuwa unauma. Siku ambayo sikufanya mazoezi nilihisi kama nimebeba gunia la mkaa. Lakini labda nilikuwa najiuliza nini kitatokea kama nitaacha. Tuangalie sayansi ya nyuma ya mazoezi mafupi. Labda unaweza ukauliza, je, dakika 15 zinaweza kweli kufanya mabadiliko? Jibu ni ndio. Sayansi inaonyesha kwamba mazoezi mafupi ya kila siku huongeza mzunguko wa damu, huimarisha moyo na mapafu, huchochea homoni za furaha, husaidia kuchoma mafuta taratibu, huongeza stamina ya mwili. Na muhimu zaidi, mwili unapenda consistency, yani mwendelezo zaidi kuliko intensity ya mara moja moja. Yaani unafanya leo mazoezi mazito, wiki ijayo mwili hautaki hivyo, mwili unataka mwendelezo. Mazoezi haya hayakubadilisha mwili wangu tu, yalibadilisha maisha yangu. Nilianza kuwa na nidhamu zaidi, kuacha kuahirisha mambo, kujiamini zaidi na kuhisi nina udhibiti wa maisha yangu. Nilijifunza kitu kikubwa. Ukishinda dakika 15 zako, ukishinda dakika 15 zako kila siku, unajifunza kushinda maisha yako. Kama kuna kitu kimoja nataka uondoke nacho leo hii ni hiki. Huhitaji mabadiliko makubwa kuanza kubadili maisha yako. Unahitaji kuanza kidogo na kuwa na mwendelezo na kutokata tamaa mapema, kwani siku za mwanzo zinaweza zikawa ngumu zaidi. Robo saa, yaani dakika 15 zinaweza kuonekana ndogo sana, lakini zikifanywa kila siku zinabadili mwili wako, zinabadilisha akili yako na zinabadili maisha yako. Kama umekuwa ukisubiri muda sahihi wa kuanza mazoezi, huu ndio muda wako. Usisubiri kesho, usisubiri hamasa kubwa, anza leo. Robo saa pekee, na baada ya wiki chache utashangaa ni kiasi gani unaweza kubadilika. Binafsi nilivyoendelea kufanya mazoezi, kuna siku nilikuwa napitiliza mpaka dakika 30, lakini hii ni kutokana na ule utamu wa kufanya mazoezi. Unaweza kuangalia mabadiliko yako ndani ya siku chache, na nikuthibitishie, ukianza leo ukafanya kwa muda wa wiki 3, utaongeza taratibu na utatamani ufanye kila siku. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, nikutakia siku njema na Mungu akubariki.